Disemba 13 kupitia Sekretarieti ya Ajira Tanzania walitangaza nafasi za kazi kwa upande wa walimu. Sasa leo nataka tuweze kujifunza jinsi gani unaweza uka-apply nafasi hizo za kazi ambazo zimeweza kutolewa. Vigezo na masharti ni walimu, nafasi hizi ni kwa ajili ya walimu, lakini kuna watu ambao wanaweza kuwa hawafahamu jinsi gani ambavyo unaweza uka-apply kazi hizi au kazi hii uweze kupata. Basi rasmi tuweze kutazama namna gani ambavyo itakavyokuwa. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kukifanya ni kutembelea kwanza kwenye Ajira Portal. Ajira Portal, au kabla ya yote kwanza, inawezekana ni miongoni mwa watu ambao bado hujalipata ili tangazo, hujalitazama. Tuweze kulipitia kwanza tangazo ili kusudi uweze kujua walau hata vigezo gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo, vitu gani vya muhimu vya kuwa navyo, na niweze kupatia ufafanuzi zaidi kuhusiana na ajira hizi za walimu ambazo zimeweza kutoka, nafasi zaidi ya 3000 ambazo zimeweza kutoka. Sasa kabla yote tuweze kuingia katika website ya www.ajira.go.tz, itaonekana namna hii hapa. Ukifika kwenye ukurasa wa ajira, achana na kuna ajira portal, alafu kuna hii ajira.go.tz. Hii ajira.go.tz ni kwa ajili ya kutangaza matangazo kuhusiana na ajira, lakini ile ajira portal ndio sehemu pa kuweza kufanyia sasa hizo process. Kitu cha kwanza tuweze kuisoma kwanza taarifa hii. So tuweze kufungua kwenye hapa kwenye faili la tangazo nafasi za kazi. Utakapofika hapo basi utapata kuona kwamba kuna barua hapa. Barua hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira na Utumishi wa Umma, tangazo la nafasi za kazi Disemba 13 ndipo zilivyotoka. Kumbukumbu namba J9 259 mkwaju 01B mkwaju 109. Ndivyo barua hii inazungumza. Basi tukianzia mwanzoni, inasema katibu wa Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma niaba ya Sekretarieti ya Mikoa na Mamlaka ya Serikali za Mitaa anakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 3630 na 3633 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Sasa watu wanaohitajika hapa, cha kwanza wanahitajika watu tofauti. Katika upande wa walimu daraja la 3C, somo la biashara business study wanahitajika. Alafu sehemu ambapo wanahitajika ni sehemu ambazo wanahitajika sana. Kuna mikoa hapa, kuna mkoa wa Arusha, Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Manyara, Mara, Mbeya, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe, Tabora. Hizi ndizo jinsi ambavyo watu wanaohitajika. Kutoka katika mkoa wa Arusha wanahitajika watu 102, Dar es Salaam watu 14 tu, Pwani watu 107, Dodoma 180, Kilimanjaro 135, Lindi 131, halafu Manyara 165. Hapo unaweza kuona idadi inayohitajika. Huku mkoa ambao unaongoza sana kwa walimu kuhitajika sana ni mkoa wa Tanga, kwa sababu Tanga inahitajika watu 206, huku ikifuatiwa na watu Mara, wanafuatiwa na watu wa Mara ambao wanahitajika watu 205. Majukumu ya kazi hapo kama ifuatayo. Mipango ya kazi kwa majukumu mengine, kuandaa azimio la kazi, maandalio ya somo, hivi ni vitu vinafahamika, kutengeneza kwa kufaragua zana na kufundisha na kujifunza, kufundisha, kufafanua, tathmini na kutunza kumbukumbu na maendeleo ya wanafunzi pia. Hizi ndizo majukumu zinazohitajika. Kusimamia na kufuatilia mahudhurio ya wanafunzi shuleni, kusimamia malezi ya wanafunzi kiakili, kimwili, kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu maendeleo ya elimu, kusimamia na utunzaji wa vifaa vya mali za shule, kazi nyingine zitakazopangwa na mkuu wa shule kulingana na majukumu ya shule. Hivi vitu vinafahamika kwa wale wote waliosoma ualimu. Sifa za mwombaji, hapa ndio sehemu muhimu. Kitu cha kwanza, kuajiliwa kwenye shahada ya elimu, yani Bachelor with Education au shahada ya ualimu Bachelor of Education, yenye somo la kufundishia la biashara, usimamizi wa biashara, Commerce and Bookkeeping and Business Administration. Hizi ndizo sifa. Maanake hapa wanahitajika ni watu ambao wanafundisha masomo ya commerce, bookkeeping, masomo ya biashara. Masomo ya biashara ndizo nafasi zinazohitajika, au shahada isiyo ya ualimu, elimu yenye somo la kufundisha biashara au usimamizi wa biashara, ni commerce, bookkeeping and business administration na business study, pamoja na shahada ya uzamili wa elimu, postgraduate diploma in education kutoka vyuo vya elimu vya juu vinavyotambulika na serikali, au wenye shahada isiyo na ualimu katika fani ya biashara, usimamizi wa commerce, bookkeeping, yani biashara, business administration studies. Waombaji ambao hawana somo la ualimu ni lazima wawe tayari kupata mafunzo ya ualimu baada ya kuajiriwa. Hivi ndivyo maelezo yanazohitajika. Hizi ni sifa.
Sasa hapa kuna ngazi za mshahara. Kwa kuzingatia ngazi ya mshahara wa serikali TGTSD, wanasema kuhusiana na mshahara, hii ni kutokana na makubaliano ya mwajiliwa na mwajiri. Utasoma mkataba pale wakati utakuwa unaajiliwa, basi utapewa uwezo kutazama, na kwa mujibu wa serikali ina taratibu zake. Mwalimu daraja la 3B, somo la ushonaji, designing sewing cloth technology, nafasi 16, mkoa Arusha, wanahitajika mmoja mmoja katika mikoa hivyo. Alafu majukumu ya kazi ni kuandaa azimio, masomo hiyo. Sifa za mwombaji zimeweza kuainishwa hapo, na ni vizuri kama ungekuwa na muda kidogo ukaingia katika hiyo www.ajira.go.tz ukapata saa kuweza kuipitia kwa kina na vizuri zaidi, ili kusudi uweze kuelewa zaidi kitu gani ambacho kinahitajika, kwa sababu kuna vipengele vingi sana ambavyo wameweza kuvielezea kuhusiana na watu wanaohitaji. Kwa mfano hapa kuna walimu daraja la 3B, somo la ushonaji wameweza kuelezea hapo. Sasa kuna mwingine somo la uwashi, masonry bakery, nafasi 20 katika mikoa, wameweza kutoa mikoa gani hapo. Majukumu ya kazi yameelezwa hapo, sifa za mwombaji hizo hapo kama kawaida. Ngazi ya mishahara inafahamika. Mwalimu daraja C, somo la umeme, electrical installation, nafasi zinahitajika 3, mikoa ni Arusha, Kagera na Lindi. Alafu pia sasa na kuna ngazi za mshahara wameweza kueleza. Mwalimu daraja la 3C, somo la ufundishaji magari, motor vehicle mechanics, nafasi 5 zinahitajika hivyo namna hiyo hapo. Sifa za mwombaji, mwajiliwa mwenye shahada elimu bachelor, hizo hapo. Alafu tunaendelea mwisho hadi mwisho. Nafasi ni nyingi, kwa hivyo hata maelezo pia ni mengi sana. Na wanasema somo la ufundi bomba, plumbing and pipe fitting, nafasi 18. Kuna ngazi ya mshahara maelezo hapo. Hivi ndivyo ambavyo maelezo yapo mengi sana katika upande wa sifa ambazo zinahitajika. Huenda wewe ni mwalimu ambaye unahitaji sasa uspecialize sehemu fulani, lakini ukisoma hapo kiundani zaidi utapata kuona wewe unafiti sehemu gani na sehemu gani, vitu gani umesomea. Mfano somo la umeme wa magari. Alafu field crop production zimeelezwa hapo. Walimu daraja la 3B refrigeration and air conditioning, nafasi 9 zinahitajika. Wameweza kueleza hapo vitu vingi sana. Yani katika hizi ajira 3000 hauwezi ukakosa, kwa sababu zipo ajira nyingi nyingi sana wameweza kuzielezea katika hii hapa. Mwisho anamalizia kwamba mwisho ndio sehemu za muhimu. Sasa hapo tuweze kupasoma kiundani zaidi. Masharti kwa ujumla, haya ndio sehemu ya muhimu sana. Masharti kwa ujumla ambayo yanaelezea kuhusiana na ujumla sasa wa masharti yote. Kwanza, waombaji wote wawe ni raia wa Tanzania wenye umri usiozidi miaka 45, isipokuwa kwa wale walio kazini na serikalini. Miaka isizidi 45. Waombaji wenye ulemavu wanahamasishwa kutuma maombi na wanapaswa kuunganisha maombi ya kuainisha kwenye mfumo wa kuombea ajira ulemavu walionao kwa ajili ya kutaarifa Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma. Pia waombaji wote waambatanishe cheti cha kuzaliwa kilichothibitishwa na mwanasheria au wakili. Waombaji ambao tayari ni watumishi wa umma wamejipatia sifa za kupata kazi, basi katika kada tofauti walizonazo wapitishe barua zao kwa maombi ya nafasi za kazi kwa waajiri wao kwa ajili ya kuweza kujiridhishwa ipasavyo. Pia wanasema waombaji waambatanishe maelezo binafsi yanayojitosheleza, yani waweke na CV zao na anwani, namba zao za simu za kuaminika pamoja na majina ya wadhamini tatu wa kuaminika. Maombi yote yaambatane na vyeti vya taaluma, maelezo, nakala na vyeti vya mwanasheria ambavyo ni vyeti vya kuzaliwa kidato cha 4, kidato cha 6 wale waliofika kiwango hicho, au vyeti vya kuhitimu mafunzo mbalimbali ya kuzingatia sifa za kazi husika. Kwa kuna cheti cha postgraduate cha form 4, form 6, computer certificate, vyeti vya kitaaluma, professional certificate. Hapo kuna testimonials, professionals, result statement, result hali ya form 4 NZL slip zinahitajika pia. Result slip wanasema hazitakubaliwa, havitakubaliwa hivi, inahitajika vyeti kabisa OG. Waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuridhishwa na mamlaka husika, yani hapa ni TCU, mamlaka ya vyuo vikuu, pia NECTA afu na NACTE.
Pia wanasema waombaji waliostaafishwa katika utumishi wa umma hawaruhusiwi kuomba isipokuwa kama wana kibali cha katibu mkuu kiongozi. Waombaji kazi ambao tayari walishaajiriwa katika nafasi za kuingilia walioko katika utumishi wa umma wasiombe na wanatakiwa kuzingatia maelezo yaliyo katika waraka namba hiyo hiyo tarehe 30 Novemba 2010. Waombaji kazi ambao tayari ni waajiriwa katika nafasi za kuingilia walioko katika utumishi, tunajieleza ukisoma katika waraka walioorodhesha hapo, namba ameweza kuzitoa. Uwasilishaji wa taarifa sifa za kugushi wahusika watachukuliwa hatua za kisheria, usije ukaguzi chochote kile. Mwisho wa kutuma maombi kazi ni tarehe 20 Disemba, kuna siku chache tu. Kumbuka kuambatanisha barua yako maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu, anwani na barua iliyoelekezwa. Barua anwani ni kutoka katika katibu ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira, pia utumishi wa umma. Sasa baada ya kusoma hapa, tumetumia muda mrefu sana. Kinachofuata ni kuweza kutazama sasa, kujifunza jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya maombi. Jinsi gani tutafanya maombi. Wanasema maombi yatumwe kwenye mfumo wa elektroniki. Kumbuka sasa hivi tupo na teknolojia, hatuhangaiki kutuma maombi. Kinachotakiwa ni kuweza kufanya yafuatayo. Katika barua hii wameweza kueleza kwamba maombi yote yatumwe kwenye mfumo wa kielektroniki wa ajira, yani recruitment portal, kupitia anwani ifuatayo. Hii ni http na alafu portal.ajira.go.tz. Anwani hii pia inapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira, kuingia sehemu iliyoandikwa recruitment portal. Maombi yatawasilishwa nje utaratibu ulioainishwa katika tangazo hili hayatafanyiwa kazi. Endapo utapeleka barua katika ofisi moja kwa moja watazikataa. Imetolewa na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Basi kinachofuata ni namna tu ya kuweza kufanya sahihi application. Kumbuka ameweza kutuambia anwani pia inapatikana kwenye tovuti ya Sekretarieti ya Ajira.
Sisi kitu ambacho tufanye hapa ni tuanze process zote za kuweza kufanya hizi application. Kuna haya maneno nawekea blur haya, yani blue nawekea kivuli. Hapo ndio sehemu ambapo unaweza ukafungua kwenye, ukifungua hapo watakuleta sehemu nyingi. Lakini turudi kwenye ukurasa wa kwanza ule wa tangazo ambapo ulipo tangazo. Hapo ametuambia tukienda kwenye ajira recruitment portal. Ajira recruitment portal ni sehemu, angalia upande wa kulia kwa juu utapoona, na ukipafungua ajira recruitment portal hapo utaweza kupata wasaa kuweza kufanya application. Kuna hiyo sehemu ya recruitment portal ipo upande kwenye kona kulia kwenye kona utapata kuona kwamba ndio sehemu ambapo wana maelekezo zaidi. Lakini sehemu nyingine ambapo ni pa muhimu pa kufungua ni ajira portal, wametoa website pia, lakini ukifungua kule kwenye recruitment portal watakuleta namna hiyo hapo, ambapo hapo utapata kuona kwa chini kabisa kuna sehemu wameandika apply for job. Lakini hapo kwenye upande wa kulia kwa juu pia kuna vipengele hapo, kuna home, kuna vacancy, kuna login, kuna register, kuna feedback. Sasa hapa ni sehemu ambayo ya muhimu pia. Ukitaka kulogin kufanya application lazima ulogin kwanza. Alafu pia kuna sehemu ya feedback hapo unaweza kupata majibu yote kuhusiana na swala zima la application zako ulizozifanya. Hapa nakupa ufafanuzi zaidi kabla hatujakwenda kuanza application process nzima ya kuweza kufanya application hii ya kuomba kazi. Hizi ndio sehemu ambazo unaweza ukapata kuona. Kuna sehemu hapo ukabonyeza hapo apply for job. Hapo kuna maelekezo jinsi gani ya kuomba ku apply, kuna maelekezo zaidi unaweza ukasoma. Pia jinsi gani ya kuandika CV wamekutolea maelezo. Lakini turudi sisi kwenye ile ya kwanza kabisa ile waliotuwekea sisi, kuna ile link ambayo wametuwekea kwenye barua ambayo inatupeleka moja kwa moja. Ile linki waliotuwekea moja kwa moja. Lakini ukiachana hivyo, njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia, unaweza ukasearch ukaandika ajira portal. Ukisearch maneno ya ajira portal pia unaweza ukafika moja kwa moja sehemu ambapo unaweza uka apply, yani ukaomba hiyo kazi ambayo unataka kuomba. Kama hii kazi ya mwalimu tunafanya, lazima process zote tuzifanyie ajira portal. Kumbuka ameweza kutuambia kwamba lazima kila kitu kifanyike huko. Ukisearch ajira portal watakuletea namna hiyo hapo. Kuna sehemu watakwambia ajira, lakini feedback, vacancies, register. Sisi tunabonyeza hapo login, tuweze kulogin kuingia na kuweza kufanya application. Hasa hapo itategemeana. Huenda ulikuwa na account zamani, account ya ajira portal ulikuwa nayo. Kama ulikuwa nayo zamani, hapa itakubidi uweze kulogin tu, usi create account.
Lakini kwa wale ambao walikuwa bado hawajawahi kufanya application yoyote ile, itawabidi waweze kufanya kulog, ku create new account, kuweza ku create account ili kusudi kuweza kufanya process zote za kufanya application. Na hizi application zote lazima uweze kuzifanyia huku. Kumbuka wameweza kutoa mfafanuzi na wakaainisha kwamba yani kila kitu kitafanyika kwa upande wa electronics, yani utaweza kufanya application huku. Kama hujafanya application huku, hakuna maombi yako hayatafanyiwa kazi. Yani inamaanisha usihangaike kwenda aidha katika upande wa ofisi za ajira kufanya application, hautapata ajira. Lakini pia nikujuza kwamba kwa mfano ukirejea, ukirudi hapa, ngoja nirudi hapa kwenye sehemu ya tangazo. Hapo pia kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu kuwa kuna matangazo mbalimbali. Mara tu baada ya kufanya application, jitahidi unatembelea hapa, kwa sababu hapa kwa mfano unaona kuna hapo advertisement. Hapo ni sehemu ambapo wanatoa matangazo ya kazi. Lakini pia kuna hapa tangazo la kuitwa kwenye kazi, usaili, matangazo yanatoa pia matangazo ya kuitwa kazini. Kama umepata ajira, una tangazo yanatokea hapo. Matangazo yote wanayaweka hapa. Hii ni sehemu na tofauti na kule ajira portal. Hapo pia matokeo ya usaili baada ya kufanya application, matokeo yako utayakuta hapo, updates utazipata hapo. Lakini ukienda kule kwenye upande wa recruitment portal, pia kuna sehemu ambayo wameandika hapo kwamba ni sehemu ambapo feedback utapata majibu. Tumefika kwenye ukurasa wenyewe wa ajira portal, sehemu ya kulogin. Sasa hapa kama nilivyokujuza, kama una account basi login. Lakini kama huna account inabidi uweze kubonyeza kwa chini hapo, chini ya maneno ya blue hapo ya login, utapata kuona umeandika create account. Ukibonyeza hapo create account, watakuleta sehemu ambapo utakubidi uweze kujaza email, uweze kujaza pia, uweze kujaza
Cha tatu ni confirm. Hivyo itabidi niweze ku login. Lakini kabla sija login, mimi sio mtu ambaye nina
password, kila kitu kwa ajili ya application nzima utazifanyia hapo. Mimi katika upande wangu, mimi account nao ya pia ajira portal ninao, lakini sasa issue ni kwamba kwa sasa hivi yani vitu nilivyosomea kwa mimi sio hivi. Mimi lengo langu ni kukujuza, sina sifa, baadhi ya sifa sina kuhusiana na ajira hizo. Kwa hivyo kitu nitakachokifanya siku kadhaa hapa kabla ya kufungwa, nitakuletea video ambayo inahusisha na kutengeneza jinsi gani ya kufanya application. Lakini kabla ya yote ni kwamba kitu cha muhimu ni kwamba login hapo. Kisha login utapata kuona wamekwambia sehemu za kufanya process nzima, wanakuelezea vizuri kabisa. Lakini sasa kitu cha muhimu ni kwamba kama kuna sehemu ambapo utakwama wakati unafanya application hizi, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuelekeza kuhusiana na ufafanuzi wote jinsi gani ya kufanya. Lakini kumbuka ameweza kusisitiza kwamba application zote zifanyike huko. Andaa nyaraka ambazo wameweza kuzitoa. Soma kwa makini taarifa hizi na ujue sehemu gani ambapo una apply for job, sehemu sekta gani ambayo wewe unaenda kuifuatilia. Achana na kwamba ni ajira tu. Je, upo katika sekta gani? Soma kwa makini sifa ambazo zinahitajika, upo mkoa gani, kwa sababu ukikumbuka kuna vyeti pale na nini, usije ukagushi vyeti, taarifa zozote zile. Taarifa zote lazima zifuatiliwe. Usiseme upo Dar es Salaam, upo Lindi, alafu vyeti vyako, barua ya mwenyekiti inakuonyesha sehemu ulipo ni tofauti. Zingatia hivyo, usije ukagusi vyeti. Endapo utagushi kitu chochote kile, inaweza ikatokea shida yoyote ile, hata ukakamatwa ukapata madhara zaidi. Basi hii ni Jepson Paul TV kwa leo, niseme sina ziada. Kikubwa kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha utapata wasaa kuweza kufahamu zaidi. Ila kikubwa, huu ndio mwanga sehemu gani ambapo unaweza ukafanya application hizi. Aweza kwa msaada zaidi, unaweza kwenda stationery iliyoko karibu ukapata ufafanuzi.